Mwanamke mmoja auawa na kukatwa sehemu zake za siri. Mwanamke mmoja mfanyabiashara wa mboga mkazi wa mtaa wa Msufini Chamazi jijini Dar es Salaam, Salima Bakari amefanyiwa ukatili wa kutisha huku akidaiwa kuuawa na kukatwa viungo vyake nyeti, nyama ya paji la uso na ziwa la kushoto. Tukio hilo la kusikitisha limetokea kwenye msitu wa hospitali ya Muhimbili uliopo Chamazi Jumamosi ya wiki iliyopita. Kufuatia tukio hilo, wanahabari wetu walifika kwenye msiba wa mama huyo na kisha kwenda kwenye msitu huo ambao umekuwa ukilalamikiwa na wakazi wa eneo hilo kwa kuwa kichaka cha uhalifu na maficho ya majambazi. Hata hivyo, wanahabari wetu hawakuishia hapo. Wakazungumza na majirani walio kando ya msitu huo ambao wameeleza hofu yao na majambazi wanajificha kwenye msitu huo ambao mara kadhaa wamekuwa wakiwavamia kwenye makazi yao na kuwafanyia uhalifu wa aina mbalimbali ikiwemo kuwabaka wanawake na kuwapora vitu walivyo navyo.
Kifo hiki cha umama kimeibua maswali mengi sana kwa watu ambao wanaishi katika maeneo haya, kwa sababu huu msitu unamilikiwa kama nilivyosema na hospitali ya Muhimbili, lakini bado wameonekana kufumbia macho ili swala la kurekebisha msitu wao, kuweza kuweka mazingira safi ili watu wanaopita hapa basi wasiweze kupata tabu. Lakini bado serikali imekuwa haisemei juu ya maeneo ambayo yanamilikiwa na serikali katika ukarabati wa haya maeneo. Kama unavyoweza kuangalia mlima jinsi ulivyo, ni miaka mingi sana matukio ya ajabu ajabu yamekuwa yanatokea hapa. Watu wanafariki, wanatupwa huku, lakini vibaka wamekuwa wanaiba kule maeneo ya makazi ya watu, wanakimbilia huku. Juzi juzi wakati wanatafuta mwili huu umepatikana mwili mwingine wa mtu ambaye anaishi Mkuranga, wamempata huku huku ambaye akiwa amekufa. Kwa hiyo ni swala ambalo serikali linafumbia macho masuala haya maeneo ambayo yanamilikiwa na serikali. Swali lingine ambalo nataka liende kwa serikali kuu limfikie hata Rais Magufuli ni kwamba Watanzania wanapomiliki maeneo yao makubwa na bila kuyafanyia ukarabati wa kuyasafisha wanataifishwa. Lakini bado watu hao hao wamiliki na serikali wamekuwa wanamiliki maeneo ambayo ni makubwa na ni machafu, lakini yanakaa kwa muda mrefu bila kuyafanyia utaratibu wa kuyasafisha. Kwa hiyo hili swala inatakiwa serikali kupitia mkoa wa Dar es Salaam itazame hili eneo kwamba ni eneo ambalo Watanzania wanapoteza maisha yao na watu wanabakia kuachwa na midomo wazi. Mama amefariki, ameacha watoto wake, familia ipo katika mazingira ya tabu, na mtu mmoja amefariki katika mazingira ambayo hatujui nani ambaye kafanya hivyo.
Yule marehemu na mumewe huwa wanatoka asubuhi wamelima shamba la mboga. Kwa hiyo huwa wanatoka asubuhi wanaenda kuchuma mboga. Mama anarudisha mboga nyumbani, baba anaendelea na usafi wa shamba. Sasa siku hiyo mwanamke karudi ndio kakutwa na hao watu ambao waliomfanyia vibaya. Kwa hiyo mumewe akampigia simu mtoto wake akasema mama hajarudi. Baba alipomfuatilia mama akakutana na mvulana ameshika kisu na upanga na ile kanga ambayo ameibeba mkewe. Ndipo pale baba aliposhtuka kuanza kumuuliza yule mvulana kuna nini? Alipomshtukia kumuuliza wewe, akaanza kukimbizana. Wamekimbizana humo polini mpaka ikashindikana, akamkuta kaka mmoja anasema mfuga mbuzi, na yeye akamwambia naomba nisaidie. Wakamkimbiza mpaka wakashindwa. Wamuzi yule baba karudi kuja kuomba msaada. Ndio sasa tumelivamia ile poli, tumehangaika, tumeshindwa. Na tukaendelea na kazi ya kumsaka yule mama. Kwa hiyo yule mama amekuja kupatikana kwenye mida saa 11 kwenda saa 12. Ndio wamemkuta yule mama ameuliwa, amechinjwa, wamemfunika na majani. Na aliyomshuhudia kabisa, aliyomuona ni mwanawe wa kumzaa mwenyewe, ndio amekuta pale, wanakuta furushi, wamemfunika yule mama kumwangalia mama yake.
Baada ya kuikagua sehemu ya msitu huo, wanahabari wetu walirudi msibani na kuzungumza na mjumbe wa shina wa mtaa huo, Paulo Manyama, ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Asubuhi kuanzia saa 12 niliondoka nikaenda kwenye shughuli zangu za kawaida. Niliporudi kwenye mida ya saa 4, nimefika nyumbani nikakuta taarifa zimeshakuja kupigwa na bwana wa marehemu ya kwamba mke wake amepotea kuanzia saa 12 asubuhi hajaonekana hadi mpaka saa 4. Nikaanza kuhoji kwamba alikuwa wapi huyo mwanamke. Akasema kwamba yeye mwanaume alikwenda naye kwenda kuchuma mboga shambani kwao, alikuwa analima mboga. Kwa hiyo ilipofika mida ya saa 4 yule mtu haonekani, ikabidi watoto wapige simu kwa baba yao kuwaambia kwamba Mama mpaka sasa hivi hajarudi kutoka nyumbani. Baba yake alikuwa amebaki shamba, akashtuka sana. Akasema toka muda saa 2 mwanamke tumeachana, aenda akauze mboga apitie nyumbani kwanza, mpaka sasa hivi hajafika nyumbani, amekwenda wapi? Ikabidi mwanaume atoka hapo moja kwa moja kurudi nyumbani kwenye kufuatilia hiyo njia mama aliyopitia. Kufika njiani kwenye msitu wa Muhimbili, akamkuta kijana mmoja ambaye hakumfahamu, ameroa sana jasho na akiwa na nguo ya mkewe. Sasa akashtuka sana kwa sababu taarifa alikuwa ameshazipata kwamba mke wake hajaonekana, na alipomuona yule mtu ana nguo ya mkewe, akabidi vile vitu alivyokuwa navyo atupe chini, aanze kumuuliza. Kitendo cha kumuuliza tu yule bwana akakimbia. Wakafukuzana, akamuita mlinzi wa Muhimbili ambaye alikuwa anachunga ng'ombe kwamba bwana nisaidie, huyo mtu ni mwizi, huyo mwizi, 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 ana nguo ya mke wangu. Lakini yule bwana kitendo cha kunyanyuka, yule bwana akawa ameshampita, akaondoka, akatumbukia kwenye mashimo huko, hakujulikana alikokwenda. Hadi bwana alipokwenda kumfuatilia ikashindikana. Ikabidi arudi mpaka kituo cha polisi akatoa taarifa. Alipomaliza kutoa taarifa, ikabidi akaja kutoa taarifa hapa nyumbani kwangu. Basi tukaanza kutafuta kwenye eneo la Muhimbili. Tumetafuta we mpaka kufika saa 6, tukawa bado hatujapata chochote. Nikapiga simu kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa kumfahamisha tukio lilivyotokea. Mwenyekiti wa serikali za mtaa akaniambia mimi sipo Chamazi, niko mbali, labda ngoja nikuunganishe kwa afisa mtendaji wa kata. Akaniunganisha kwa afisa mtendaji wa kata ikiwa ni saa 8. Lakini hata hivyo hawakuweza kufika. Tuliendelea kutafuta sisi wenyewe mpaka kufika saa 11 tuliweza kumpata marehemu akiwa tayari ameshakufa na amekatwa titi na sehemu ya siri. Kwa taarifa tena kituo cha polisi kuwafahamisha kwamba huyu mtu tumeshampata.
Wewe mzee umepata
Ndio hapo polisi walipokuja pamoja na afisa mtendaji wa kata.
ni aje sasa? Habari ya kamanda, mbona kitambi kinazidi
Baada ya kuwa wamefika, basi walipiga simu kwa wahusika wa polisi, polisi wakaleta gari kuja kuchukua mwili wa marehemu na kupeleka Temeke.
au nikuongezee geti? Pande geti, wasalimie vijana jelo ya karibu.
Waandishi wa habari, tunaiomba kama sisi waandishi wa habari, kama nyinyi waandishi wa habari, ili pori la Muhimbili kama wameshindwa kulimiliki, basi tunaomba wawagawie watu wanaoweza kulimiliki, au la sivyo kama wanaona kwamba iwezekano huo haupo, basi wawagawie watu walime kama mashamba ili yawe meupe. Ndio ombi langu mimi kama mjumbe.
Kufuatia tukio hilo la kusikitisha na la aina yake, mmoja wa majirani aliyeshiriki katika zoezi la kuusaka mwili wa marehemu huyo alijitambulisha kwa jina la Leonard Rambo, ambaye naye ameeleza jinsi walivyohangaika kuusaka mwili wa marehemu huyo.
Walifanya ile tukio, wakamburuza, wakampeleka sehemu, kwa sababu walimkata sehemu za usoni, walikata ziwa, wale pamoja na kumvua nguo zote alizokuwa nazo. Sasa kwa sababu lile zoezi walilolifanya na zile nguo walificha baadhi na vile vitu, ikaonekana kwamba sasa kwa sababu watu wanaingia mle wakiwa na hamaki na kadhalika, waliendelea kutafuta bila mafanikio. Mida kama ya saa 8 jua lilikuwa kali, watu wakaamua kurudi kwa ajili kuja kujipanga. Ilipofika mida kama ya saa 9 saa 10 watu walirudi tena kwenda kuanza kutafuta, na kweli baada ya hapo walisogea mbele, baadhi wakawapa taarifa, kwa sababu walikuwa watu wako wengi wameshatapakaa msitu mzima. Kilichotokea pale ilionekana sasa wasambae. Walivyosambaa, kitu cha kwanza walianza kuona nguo yake, kwa sababu alivaa shati ya mume wake wakati ile alfajiri anakwenda kufanya nini? Anakwenda shambani, kwa sababu kutoa zile mboga mboga ni kuna yale baadhi ya madudu madudu yale yanakaa kwenye nguo, akaona kwamba ni bora nivae nguo ambayo ina utelezi, akaiona ile nguo. Walivyosogea mbele wakakutana na mzigo ule ambao ni mzigo wa mboga mboga ule. Hawakukata tamaa, wakaendelea kusogea mbele tena. Baada ya muda mfupi, mtoto wake wa kike aligundua mama yake alipokuwa amefunikwa na majani akiwa ameshauawa. Hiyo ndio tukio zima lilivyokuwa. Ndio hapo sasa taratibu zingine zikafata kwa ajili ya kuondoa mwili na kuupeleka hospitali.
Baada ya hapo umesema hivyo hicho kisu kimekuta eneo la tukio. Tuelezee mazingira halisi ambacho yani ambako kule mmekikuta.
Asante sana. Unajua msitu huu wa Muhimbili umekuwa na mapango mengi sana, kiasi cha kwamba wahalifu wengi ambao wako katika eneo letu hili ni sehemu ambako ndio kama pango lao. Sisi wakati tunakwenda pale, hii ni baadhi ya kisu ambacho nimekiokota maeneo ambayo ni sehemu za tukio, ni kama kwamba walikitupa na maana baada ya kufanya tukio inaonekana hakuwa mtu mmoja. Kwa sababu ninavyofahamu mtu mmoja huwezi kumvamia mtu mzima. Mama yule alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu zake, ni mtu mwenye power, ni mtu mmoja ambaye hasingeweza kufanya tukio hilo wala mpaka kumuua. Kwa hiyo kwa kuwa aliyeweza kuonekana mmoja na kukimbia hakuwa mmoja, walikuwa zaidi ya mmoja waliofanya jambo kama hilo. Sasa sisi kama wakazi wa Msufini Chamazi tunasikitishwa na jambo kama hili, tukiomba serikali kwanza itusaidie msitu huu kwa kugawiwa wananchi waweze kuusafisha na kulima japo wapunguze vichaka. Hata leo nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeweza kujionea, mmeshindwa kufika sehemu kwa sababu sehemu yenyewe inatisha, inasema ambazo ukiingia kule inawezekana ukakutana na majambazi na ukashambuliwa na risasi. Hivyo sisi wananchi tulikuwa tunaomba msitu huu ikiwezekana ndani ya wiki hii wajaribu kutusaidia, kwa sababu vibaka wengi, hata mimi mwenyewe ni mmoja wa wahanga ambao nimevamiwa mara nyingi sana nyumbani kwangu, wakivunja dirisha, wakikata madirisha na kukimbia na kuiba vitu mbalimbali zikiwemo mpaka TV. Sasa hilo jambo kwetu limekuwa limetuhuzunisha sana, maanake wamefanya hili na bado wataenda kufanya na matukio mengine kwa sababu wameondoka na viungo, baadhi ya viungo vya mwili wake. Mimi naweza nikasema kwamba si ushirikina tu, manake mtu anayeitwa jambazi mpaka anakuwa jambazi anakuwa na vitu vingi ambavyo anakuwa anajikinga ili watu wasiweze kumuona. Mimi nikisema kwamba ni ushirikina, kwa sababu jambazi ni zaidi ya shirikina, na aliondoka na hivyo viungo, ikiwezekana kwamba bwana, nyinyi ili muweze mkafanikiwa mambo yenu, chukueni viungo vya mwanamama mvilete hapa, ikiwa hiki na hiki na hiki. Hata kama mkitaka kufanya tukio watu hawatashtuka, kwa sababu msitu uko muda mrefu sana ukiwa hapo. Na kwetu tumeona kwamba kwa sababu hauna faida zaidi tu, kama wao watauhitaji msitu wao, watupe sisi wananchi tuweze kufanya usafi, tuulime ili tupunguze vichaka. Watakapouhitaji msitu wao tutawarudishia. Sisi tutaweka makazi ya kudumu, tutaweka mazao ambayo ni rahisi.
Baada ya hapo tukaona si vibaya tukimpata mume wa marehemu huyo ili naye aweze kuzungumzia tukio hilo, lakini mdogo wa mume huyo alijitambulisha kwa jina la Rajab Kihedo alisema alikuwa hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya kushughulikia mwili wa marehemu. Lakini hata aliporudi na mwili wa mkewe, taharuki ya vilio kila kona, hakuweza kupatikana kutokana na heka heka za kusafisha mwili huo. Lakini hata aliporudi na mwili wa mkewe, taharuki ya vilio kila kona, hakuweza kupatikana kutokana na heka heka za kusafirisha mwili huo. Mwili wa marehemu umesafirishwa juzi Jumatatu kuelekea kijiji cha Kidundai, Mombo, wilayani Lushoto mkoani Tanga kwa ajili ya mazishi. Na sisi tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki ambao wote wameguswa na msiba huo kwa namna moja au nyingine. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Stori hii imeandaliwa na Richard Bukos pamoja na Neema Adrian. Naitwa Anna Mbawala. Usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra Utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.